Na Ibrahim Doumbia unamwacha Elia Mpanzu Kibisawala post 9. Kila mtu anajua uwezo wa Elia Mpanzu Kibisawala. Hii mechi Simba tumeishika kabisa. Leo Libasagwe na Elia Mpanzu unanisetia ula kule mbele Chama kama namba 10. Hii mechi tungemaliza half time kocha. Unaisha Ibrahim Doumbia. Kila mtu anajua Ibrahim Doumbia ni mbovu. Kweli unamwacha Mose Abrahamu nje, Neo Maema nje, au sawa Ino Loemba nje, unaanza na Jabali. Jabali bado mgeni wa ligi. Tia hata Morris Abraham, tia hata Ino Loemba eneo la namba 8, wasaizane na Kagoma, unaweka nje unaanza na Jabali. Jabali bado ni mzuri, lakini bado ligi ni mgeni. Unaanza na Duchu Kamecha, unamwacha Nasser Chilambo nje. Chilambo anapanda, Chilambo anapiga cross, Chilambo anapandisha timu, unamweka nje Chilambo kwa eneo la namba 2, unaanza na Duchu. Duchu kila mtu anajua Duchu kukaba mzuri, timu unaipeleka wapi Duchu? Ndo hapo vitu. Unaanzaje eneo la namba 8 na Jabali? Unamwacha nje Ino Loemba, unamwacha nje Morris Abraham unamwacha nje Neo Maema. Hao wote wazoefu wanaelewa idabi. Kocha Steven Barker, umeiua hii game kwa mikono yako mwenyewe. Hii game umeiharibu kwa mikono yako mwenyewe Steven Barker. Unaanzaje na Doumbia eneo la namba 9 na kati una Mpanzu Kibisawala post 9? Amefunga magoli mengi mwaka jana, amehusika na magoli mengi post 9. Unamwachaje Elia Mpanzu nje eneo la namba 8? Unaanza na Jabali. Jabali mgeni aliyotamani na dabi. Umuoni kocha wa Yanga eneo la beki kaanza na Bakari Mwamnyeto, kamwacha Komalo nje, ametoka naye huko. Kocha Steven Barker, uone eneo la viungo alivyoweka wazao ambao anawajua, ametopa. Why Steven Barker? Kocha wangu una uelewa mkubwa lakini umeniangusha leo. Huwezi ukaanza na Jabali eneo la namba 8 na una Morris Abraham, una Neo Maema, una Ino Loemba, hao wote wazoefu msimu uliopita. Wamecheza hizi mechi. Unawekaje nje? Unaanzaje na false 9? Unaanzaje na Ibrahim Doumbia? Kila mtu anajua Doumbia ni mbovu. Unamwacha Elia Mpanzu Kibisawala nje. Hii game unalibasagua na run. Nusete ura na run. Elia Mpanzu anakaa namba 9, namba 10 Chama, unamweka nje. Why? Unaanzaje na Duchu Kameta umtumokotea beki mzuri Nasser Chilambo anapandisha timu, anamwaga cross. Hii game umeiua kwa mikono yako mwenyewe Steven Barker. Steven Barker umeiua game kwa mikono yako mwenyewe. Hii game tungeanza na hawa watu tungemaliza. Unaanza na Mpanzu false 9, Libasagwe pembeni na Setaula pembeni. Namba 2 Nasser Chilambo anakwenda eneo la namba 8 unatia au Ino Loemba au Neo Maema au Morris Abraham. Hii game ilikuwa imeisha. Mengi kwa viongozi wetu, tumeshasema maneno mengi kwa viongozi wetu, hakuna neno jipya, hakuna neno la zamani. Kila neno viongozi wetu tumewaambia, lakini hakuna kitu kilichofanyika. Kiongozi anachukua ndege aenda kuletea Doumbia, kiongozi anachukua ndege aenda kuletea mchezaji Uparanta. Kwa hiyo hakuna neno jipya, tuambia viongozi wetu watatusikia. Kila maneno tumeongea, kilichobaki tumwachie Mungu. Kama wenyewe wataona wataongoza hii Simba mpaka wachoke wao, inshallah. Kama wataiachia katikati watajua wenyewe. Ukiona shabiki wa Simba anaulaumu uongozi, huyo kaanza juzi. Maneno yote kuhusu uongozi tumeongea, vitimbi vyote wanavyofanyia uongozi tumeongea, kila aina ya maneno tumeongea. Unamsajili mchezaji mara mbili anaenda kucheza timu fulani, tumeongea kila aina ya maneno kuhusu uongozi wetu. Sasa kama wewe utaongea tena neno jipya viongozi watakusikia, hebu liongee leo. Lakini kila aina ya maneno tumeongea, kilichobaki ni kumwachia Mungu wetu. Mungu ndo atajua. Waendelee kuongoza mpaka watapozeekea hapo, sawa. Kama utaiachia kati hiyo timu sawa, lakini kila aina ya maneno tumeongea kuhusu uongozi wetu. Hii Simba inahitaji mabadiliko makubwa. Hii Simba inahitaji watu. Mtu anachukua ndege, anachukua nauli, anabeba nguo zake kwenye begi, aenda kuletea steka Doumbia. Serious. Kweli kabisa. Vitu ni vingi jamani. Kilichobaki ni kumwachia Mungu mwenyewe. Mungu ndo ataamua waondoke lini, waiongoze Simba mpaka lini. Mungu mwenyewe tutumwachie. Lakini hakuna maneno mapya utaongea, viongozi wa Simba watakusikia. Maneno yote tumewaambia, maneno yote tumetamka. Kuna neno jipya wala neno la zamani. Kila aina ya maneno wa viongozi tumewaambia. Kilichobakia ni kumwachia Mungu mwenyewe. Ndo atajua wataongoza mpaka lini, wataiacha Simba lini na lini wataiacha kweli. Basi, lakini kuhusu kwamba kuna maneno mapya, hakuna hata neno jipya. Viongozi wetu watatusikia. Waache waendelee waiongoze hii Simba mpaka kufa kwao, waache waongoze hii Simba mpaka kuzeeka kwao, watajua wenyewe. Sisi tutashabikia hivyo hivyo, lakini tumeongea kila aina maneno, neno jipya, neno la zamani, Simba tumetamkia. Kilichobakia ni kumwachia Mungu tu. Mungu ndo atajua yeye sasa. Hawa waongoze mpaka uzee wao, hawa waongoze mpaka kufa kwao. Tuanze tu kubeti. Mcheki Mzee wa Majamvi, nimeucollaborate hapo Instagram. Bonyeza hiyo account ya Mzee wa Majamvi, nenda kule. Unaweza kuona pale kwenye bio yake pale unabonyeza, unaweza ukachukua hapo moja kwa moja au ukajiunga na WhatsApp channel yake. Huyu jamaa odi 2, odi 3, odi 4 zinatoa, unakula pesa kwa Mzee wa Majamvi. Bonyeza hiyo account yake, ifollow kabisa, nenda kule Instagram kwake, kunaweza ukachukua hapo yake yote pale kwenye bio yake unabonyeza, unaweza ukachukua hapo au WhatsApp channel. Huyu ni Mzee wa Majamvi, ni hatari kwenye kubeti na anajua kubeti.